Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadwa Online TV, leo nataka nikufundishe wewe mdada mwenye kuhitaji kuolewa. Sawa sawa, eh? Umehangaika muda mrefu tangu umefiwa labda, au mwingine tangu alipozaliwa hangaika, kila anahitaji huku apata vile, imekuwa changamoto kweli kweli yeye kupata mchumba ama kufanikiwa kupata ndoa. Wengine wanapata wachumba, utashangaa tu miezi miwili mitatu, kapitia huku katokea kule, mali inakuja, mchumba unaanza, mwisho haieleweki ile ndoa imeshaje. Sasa ziko sababu nyingi, sitozidili sana kukuelezea hizo sababu, kwa sababu sababu hizo zipo, inawezekana sio hizo. Kuna sababu za kijini, inawezekana wengine na majini mahaba wamefungwa huko, hawataki wasiolewe. Lakini sababu nyingine wachawi wanaweza wakakufunga. Sasa mimi nilipendwa na mzee fulani ile mganga kama unavyonikataa mimi basi hautaolewa. Au wengine tu tabia, inawezekana una tabia ambazo watu hawazihitaji. So sawa, ya mambo yanafanana na hivyo. Kwa hiyo kama we mwenyewe hebu jiangalie tabia zako. Ingawa hakuna tabia isiyolewa. Walevi wataolewa na walevi wenzao, wezi wataolewa na wezi wenzao, mashehe wataolewa na mashehe wenzao, sijui na nini. Ingawa unaweza kupata bahati mtu mlevi akaolewa na ustazi, yani hayo maisha yapo, anaweza akatokea. Lakini tabia inaweza ikawa sababu moja ya watu wakashindwa kuoa. Sababu ukiwa na tabia ambayo watu kila mtu anakushangaa. Leo mdada unashangaa, mdada analewa, mdada anatukana, mdada anapiga watu, mdada korofu anatembea ovyo hivi na vile. Sikana tamaduni uliokuwa nayo watu hawazielewi. Unasema mimi nataka nimuoe Latifa. Ai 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 ai. Latifa hapana. Mimi nataka kumuoa Saumu, sijui na nini. Au nataka kumuoa Recho, mimi nataka kumuoa Melina. Watu inawezekana hizo tabia ulizokuwa nazo zikawa ina mitihani kwao. Kwa mimi nadili sana na tabia. Haya mambo mengine labda watu wamekuroga, haya mambo watu wamekufanyia uadui kwamba kuna jini. Sasa ukishughulikiwa ndo mambo yanaweza kaa vizuri. Sasa nikwambie sasa tunafanyaje? Jambo la kwanza, tafuta maji ya mvua, somea aya ya 26 katika surati Fatir. So sawa, eh? Isomee hiyo aya 26 katika surati Al-Fatir. Aya hii utaisoma kwa idadi mbalimbali. Unaweza ukasoma kwa idadi ya 21 ama ukasoma idadi ya 313. So sawa, eh? Unaweza ukasoma kwa idadi ya 21 ama idadi ya 313. Lakini mimi niwaambie inapendeza zaidi usome mara 313. Chukua maji kwa sababu ni aya moja tu. Chukua maji yako. Dua kama kawaida, anza istighfar mara 100, kisha utasoma zako mara la ilaha illallah mara 100, utamswalia Mtume mara 100. Anza sasa kuisoma. Na hii aya ni aya ya 29, sio 6 kama sijazungumza vizuri. Haya ya 29 katika sura Fatir, sura ya 35 aya yake ya 29. Aya hiyo utaisomea kwenye hayo maji ya mvua. Soma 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 mpaka 300 yako 13 imeisha. Lakini ukishindwa basi soma hata 41 tu inatosha. Ukisomea pale kwenye yale maji, mpe mgonjwa au mtu ambaye anahitaji kuolewa atumie hayo maji kuoga. Mule ndani anaweza akaongezea dawa, anaweza akaweka lititi kidogo, akaweza akaweka karafuu maiti kidogo, anaweza akaweka na sukari mawe kidogo, hizo kuongezea tu, lakini yenyewe tu inatosha. Kisha mwambie aoge kwa kila siku mara moja tu, anaoga usiku tu, anaoga labda asubuhi tu kwa muda wa siku 7. Chukua maji yake yale, anaoga. Na huyu mwanamke aoge kipindi yuko tohara, anaoga yale maji kuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi, naomba niondoshe kama kuna jini, kama kuna uchawi, kama kuna vifungo, kama kuna sihiri, sijui kuna mubaya wowote, ama tu matatizo niliyokuwa nayo, au una tabia ambazo watu haziwapendi, basi Rabbi, naomba ujalie tabia zangu watu wanisikilize, wanipende, na mimi nipate kuoleka, niondoke katika hii nyumba, au nipate mtu wa kunisaidia kwenye maisha yangu. Lakini katika dua yako, wengi wanasemaga tu kuolewa tu. Unapoomba ndoa, muombe Mwenyezi Mungu akupe ndoa njema, na ndoa hiyo yenye kudumu. Unaweza kuolewa leo, kesho kaachika. So, mimi kila siku nipata mwanaume naolewa kweli, lakini sina bahati ya kukaa. Umemwomba Mwenyezi Mungu akujalie katika hiyo ndoa ukae. Lakini ndani ya ndoa umuombe na Mwenyezi Mungu akujalie riziki kwenye ndoa, kuna mtoto, kuna kazi. Shangaa mambo yako umeomba hata kufuata ndoa, sasa ndoa imeharibika kila kitu. Maugomvi, mashida, makelele, yani karibu kila kitu mpaka leo ndoa unaichukia. Hii dua ni nzuri sana kwa wale ambao wanahitaji kuolewa kwa haraka. Hata kama unasema mwaka wako 40, mwaka 30 hujapata ndoa, hujafanya nini, na imani ukaitumia hii dua, Inawezekana Mungu akikujalia hata wiki tu, hata mwezi, ukashangaa mambo haya papo yakaenda kuwa mazuri. Lakini hata kama ukaona utakosa au maji ya mvua, unaweza ukasoma tu hata ghaibu, yani ukaisoma tu katia ubani wako ukasoma, au mtu unaweza ukamsomea tu kwamba mimi nataka yule mdada aolewe, tafuta jina lake, tafuta jina mama yake, au tafuta jina lake, tafuta jina babake, msomee tu. Sasa mimi mwanangu ya Rabbi, naomba huyu aolewe, yaani nimeshamlea, nimeshindwa, nimeshachoka. Tia nia, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataolewa. Maana kuna watoto leo unaweza kutaka kuolewa, kila mke mtu anakuja anatazama, mimi sitaki. Utaki kwa nini? Una mtu wako basi mwambie aje tu, ataki. Tu ya nia yako, muombe ya Rabbi, Allah atamfanyia wepesi na mambo atakwenda tu kwa mazuri bila shaka yote. Lakini dua hii una uwezo ukasomea hayo maji, ukatia kivumbasi kidogo mule, ukatia chumvi ya mawe, ukatia pamoja na arititi nini, au usikate, ongea tu, nitakata mwenyewe.
Sukari mawe ulisema.
Sio dawa hizo sasa. Lakini dua hii una uwezo ukachukua kifumbasi kidogo, ukachukua alititi, ukachukua chumvi ya mawe, ukatia pamoja na ubani mashtaka, ukatia mule na ukaisoma idadi mara hiyo hiyo, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nenda kamwagie biashara, nenda kamwagie katika biashara yako, Mungu unani mambo yatafunguka na utashangaa wateja wanakuja vizuri. Lakini unapoenda kumwagia kwenye biashara, usimwagie tu siku moja. Ya yale maji yale yale unaweza ukamwagia leo kidogo na ukafagia ukaacha. Kesho ukamwagia tena ukaacha, kesho kutwa ukamwagia tena ukaacha, yani kwa mara tatu mara tano, ukaweza walau mara saba. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yatakwenda kuwa mazuri insha Allah Taala. Kwa wewe mwenye mahitaji mbalimbali ya kupata vitabu, kujiunga katika grupu langu la WhatsApp, utatuma neno niunge. Kwa wale wanahitaji vitabu, upo Kenya, uko wapi, nenda kasome vitabu, utajua mengi ndugu yangu. So sawa, eh? Jitahidi kuweza kupata 20,000, unapata kitabu chako kimoja. Ukipata hata hicho kitabu kimoja, mengi mazito mazuri utakwenda kuyaona mule pasina shaka yoyote. Una swali, una maoni, unataka kuniushauri, unaweza ukanipigia kwenye namba yangu ya simu hapo, au unaweza ukatuma hapo kwenye comment. Hii ni TV ambayo hamna kufunga comment. Mwenye lolote aongee hapo chini. Useme hujaelewa, una swali, umesikia neno ambao wewe unasema ah, bwana mimi nilisikia shehe akisema hiyo haya akisoma hivyo, toa hapo, tutakuletea mabaibu ya vitabu.